Marehemu Elizabeth Misango alikuwa akifanya kazi katika zahanati ya Kagu, ambapo Aprili 21 akiwa nyumbani kwake majira ya saa 1 usiku walikuja watu watatu, mmoja akidaiwa ni mgonjwa na kumwomba mhudumu huyo wa afya aje amuone mgonjwa ili akampe huduma. Ndipo marehemu alipotoka na kuvamiwa kwa kukatwa na panga shingoni. Chanzo cha kifo chake ni kudaiwa kuhusika na kifo cha mumewe kilichotokea mwaka 2015.
Ni walanguaji wa mpunga. Kwa baadaye mimi nikajaribu kama vile nataka kumsogelea yule mgonjwa na mimi nimuone. Kwa baadaye nikaona tu bibi anaanguka, watu wanakimbia basi.
Marehemu Elizabeth alikuwa akipendwa na wanakijiji kutokana na kuwahudumia vizuri. Zahanati hii imefungwa na hii inaashiria watakaougua leo hawatapata huduma.
Katika utendaji kazi wake wa kiserikali akiwa kama nesi wetu, tulikuwa tunamtegemea sana.
Huyu mama alikuwa anatutendea mazuri, alikuwa anatutibu vizuri na alikuwa anatupa huduma nzuri, na ndio wafanyakazi wa hapa wanaotuhudumia katika serikali.
Mauaji haya yanawalenga sana wanawake ambao wengi wao wana hofu kwa sasa.
Wanawake wanauawa kwa sababu wao ni wakarimu mno. Unajua? Mambo yote mwanaume akileta kila kitu yeye anapika. Unaona? Pili mwenzake akimwomba chumvi anampatia. Unaona? Sasa ukarimu huo unaweza kumsababisha yeye akafanya nini? Akauawa.
Na kwa wanaume?
Mimi wanaume sijasikia. Si wanaume ndio wanaua.
Ushirikina wa kugombea mali imekuwa chanzo cha mauaji na wilaya ya Geita imekuwa ikiongoza kwa matukio haya.
Kwa matukio haya yanapotokea mara nyingi yanawagusa akina mama, lakini hayawagusi sana akina baba. Kama akina baba yanawagusa ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mtu ana mchango wowote kwamba matukio haya yanatokeeje na anaweza akatupa mawazo hapa tukafanya nini, itatusaidia ili sasa na sisi kwenye vikao vyetu tukikaa na viongozi mbalimbali tuweze kuhakikisha kwamba matukio haya tunayakomesha.
Katika tukio lingine la kijiji cha Luhuha, Helena Paulo aliuawa akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake akiwa na mumewe Joseph Lubaga, ambapo alivamiwa na watu wawili na kuanza kumshambulia kwa mapanga. Matukio haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, lakini polisi mkoani Geita haina takwimu ya matukio haya.
Polisi tunalifuatilia hili tukio kwa karibu na ili kuweza kuwabaini waliohusika na hatimaye tuweze kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Chanzo cha tukio hili mpaka sasa hivi bado hakijajulikana, lakini ni katika zile imani wanaita imani za ushirikina.
Hadi sasa mtu mmoja amekamatwa.